Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Utawala, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naomba nikuombe, naomba nimuombe kaka yangu Samuel Jeremia, mkuu wa wilaya ya Songwe. Ameteuliwa na rais kuja kutuongoza sisi. Lakini walipokutuma uje utuongoze sisi, hutaki kutumia mabavu wala bunduki. Shirikiana na mbunge, shirikiana na mkurugenzi wako, shirikiana na chama, shirikiana na mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wote na wananchi wote kwa ujumla. Lakini kaka yangu hapa hafanyi hayo. Maswala toka yameanza hajaata kunishirikisha, hajawahi kumshirikisha mwenyekiti wa halmashauri, hujawahi kushirikisha chama, hujawahi kushirikisha madiwani ambao wana watu. Sasa unaongoza wilaya ina namna gani? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naomba na leo na wewe nikuseme kidogo. Yawezekana mkuu wa mkoa ndio anayesababisha haya, kwa sababu mkuu wa wilaya nao yafanya unayajua. Na huwa anakuambia kwenye simu na kwenye RCC nasemaga kila siku. Mwaka jana umeniita mimi mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Sambila, ukatuweka na mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuko watu wanne, ukatusema ilikuwa kuhusu kubomoa nyumba za pale, kuhusu barabara. Ulituita na ukamuonya mkuu wa wilaya aache hiyo tabia, ila ashirikiane na viongozi wenzake wilayani. Lakini mpaka leo amenifungia mlango. Kama nilivyosema, siwezi kuingia ofisi ya mkuu wa wilaya, mimi naogopa. Kwa hiyo nataka uyafahamu mambo mengi yaliyopo Songwe. Usipoyafahamu tutaendelea kuiharibu Songwe. Songwe haiwezi kutengamaa kwa sababu viongozi wa mkoa, viongozi wa kitaifa wanaweza wasijue mazingira ya Songwe. Mimi natafutwa na naweza nikapigwa risasi wakati wowote.
Kwa DC mawasiliano yamekatika na tuliyaona mapema, sio leo. Kuna barua ambazo zipo humu utaziona za kumwita DC tuwekane sawa baada ya utangulizi wa kamati ya siasa halmashauri kuu. Tulivyotoka kwenye uchaguzi tulimeguka. Tulitumia mheshimiwa mkuu wa mkoa zaidi ya masaa 12 kusuluhishana. Na watu walikuwa wanasimama hata kutaka kupigana. Lakini tukasema mwisho wake tufike. Wametia sahihi ziko ile ya kusema tunamaliza mgogoro. Tukagundua kwamba waheshimiwa madiwani hawa wana neno na mkuu wa wilaya. Kwa kusema tukakubaliana kwenye kamati ya dhata tuite hawa madiwani, tumuite DC tukae naye, tuone hitilafu ya hawa dhidi ya kiongozi wao. Bahati mbaya sana akatuomba ruhusa, akasema nimetoka mkuu wa mkoa. Tukasema tunaomba tutajie tarehe wewe ya kukutana. Akatutajia tarehe mbele ya kamati ya siasa. Hakupatikana. Barua ziko huko nitakayo kukabidhi. Lakini mpaka leo Jumamosi aliahidi haijafika. Kwa hiyo tungekutana tuyaona haya kwamba kuna hitilafu kati ya mkuu wa wilaya na waheshimiwa madiwani hao. Na wanasema alikuwa anatupiga kwenye uchaguzi. Nimeenda kwa mwenyekiti wangu wa chama mimi mara tatu. Juzi ilikuwa mara ya 4. Mwenyekiti, wewe ndio mkuu wa siasa katika wilaya hii. Tuitie DC, tuitie mkurugenzi. Niamuru niwaite tena hata kama wakutaka kuja. Mpaka leo. Mzee yule anafika na kwenda kwenye ofisi ya DC anaongea, anatoka hivi. Huyo mzee ndio mwenyekiti wa chama katika wilaya hii. Tena kwa umri ndio anatuzidi wote. Hawezi kusikilizwa mzee yule. Sasa mheshimiwa mwenyekiti, hata uvumi.
Media, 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 media.